Jose. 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 We Jose. Jose. Njoo chukua kibatari hiki. Ulikuwa wapi?
Da, kwa washikaji zangu.
Kwa maana hiyo kusoma hutaki, unataka washikaji.
Kwani hapa kuna nini zaidi ya giza?
Kwa hiyo ulipozaliwa upataki.
Ah mama, mimi hapa nazunguana tu.
Na kuzingua mimi.
Ndio bana, niachie bana.
We mtoto upendeki, nakupenda lakini we mtoto hupendeki wewe.
Niachie mizungu yenyewe ndio hiyo.
Hizo shilingi ngapi? 40,000 zitatufikisha wapi?
Hatufiki popote. Ila leo inaniuma sana. Wale jamaa wametudhulumu. Siamini kama Gumbo hajafa. Kitendo cha kutuambia twende na maiti ndio atupe pesa yetu yote, mimi naona kama ilikuwa changa la macho.
Hata mimi hakuniingia akilini. Kutuambia mpaka baada ya mazishi. Mimi nitarudi kufuatilia mpaka nimuone Gumbo au kaburi. Tajua mchezo wa kucheza.
Sawa sawa, ama zao ama zetu.
Ni rahisi kumjua anayetafuta kazi kuliko anayetaka kazi. Sawa. Okay, Linda Masumbuko. Sifa zako hazitoshi. Unataka kazi. Unajisikiaje?
Sema wewe.
Jisaidie na mimi nitakusaidia.
Mume wangu, hebu jikague moyo wako. Ni matendo mema mangapi umeyafanya na ni matendo mabaya mangapi umeyafanya, kisha yafikishe mbele za haki. Jessica ni aibu yetu, tena ni aibu kubwa. Kuna haja gani ya kuwa na mali nyingi wakati malezi ya mtoto wetu ametushinda?
Jessica, ni bahati mbaya. Mungu ametupa mali, basi itufariji.
Hakuna faraja katika mali. Raha yetu ni pale moyo utakapokuwa na amani. Moyo wangu unaliwa na mchwa kwa ajili ya Jessica.
Usihangaike mke wangu. Jessica amekataa mafunzo yetu, basi atafunzwa na ulimwengu.
Bado hatujaokoka katika hilo. Tulipokosea panatumbua. Umeona sasa? Baba na mtoto mnalewa baa moja. Mtoto na baba mnalala gesti moja.
Nyie akina nani?
Mwenzangu anaitwa Janja, mimi Mnyepe.
Majina yenu kweli haya?
Ndio majina yetu tuliyopewa na wazazi wetu.
Mnatokea wapi?
Mama, mbona ni maswali mengi sana? Kwani wewe nani?
Mie ndio mama mwenye nyumba.
Tunatokea Tandale kwa tumbo.
Bidola, acha visa wewe. Hao ni jamaa zangu, wako poa sana. Mwenyewe utafurahi.
Watanifurahisha nini hawa watoto wadogo zaidi ya kuja kunijazia choo?
Mengine tutaongea Bidola, wacha watulie kwanza, wajue wapi pa kuanzia.
Nataka kujua watakaa siku ngapi na majina yao kina nani, ili niwapeleke kwa mjumbe leo leo.
Bidola, acha fujo. Nimekueleza uelezeki.
Jessica, nakutafutia chuo chengine na lazima umalizie kozi ile ile. Biamanda, uwe umechanganyikiwa nini?
Hivyo uzione zile headphone?
Wewe ni mtoto au shetani?
Ni mtoto wa shetani.
Mimi ndiyo baba yako.
Karibu sana.
Umeshapata huo mkataba? Risiti ya malipo?
Jana sikuweza kuonana naye tena.
Shini, hii ni hatari. Inaweza kukuletea matatizo makubwa.
Niliamini ni utendaji wa kawaida, hivyo niliogopa kuchelewesha mradi. Pia kwangu ilishakuwa ni vitisho, kejeli, kwani nilishakuwa kikwazo.
Sasa hili nampelekea Chief Bwana Malalo. Kwako hili limeshakuwa kaa la moto.
Mie nipo tayari kwa lolote.
Wewe eh?
Sema tu bosi wangu. Mimi nataka kazi seriously.
Vaa shati la mikono mirefu, umenielewa? Kalete 300,000.
Kwa sasa sina, ila nakuahidi nitakupatia nikianza kazi.
Hutaki kazi wewe. Wenzako wanafanya kila njia kufanikisha mambo yao.
Bosi, njia ninayo, lakini kupata laki hizo haraka haraka sio rahisi.
Unataka nini? Huoni na mgeni?
Mikataba ya ujenzi wa zahanati inahitajika ofisi ya wakaguzi haraka sana.
Unaweza kwenda. Shin. Hebu rudi. Hebu toka haraka. Shin. Nani anaitaka hiyo kwa haraka?
Ni Odita Mshengeli, na kama huna anapeleka faili kwa chifu.
Hebu niite Jocelyn.
Nikamjibu nini?
Kama ndio nitakupatia.
Kaka, fitna imejibu. Kama mbwai na iwe mbwai.
Nimekuvulia kofia na kukuvalia socks. Sasa kama maumivu ni maumivu.
Tuone atakayeumia zaidi.
Jocelyn, hebu acha kwanza kuandaa chai. Wewe ni binti ninayekuamini sana. Babako mkubwa alivyonikabidhi aliniambia mengi mazuri yako. Leo nakuomba msaada. Zungumza na Bwana Malalo kuhusu faili la ujenzi abaki nalo yeye. Nitakupa shilingi milioni 1 umpatie kwanza. Umenielewa binti yangu? Na usizungumze naye mpaka nimekupa pesa. Sawa eh? Asante. Asante.
Eric, unajifahamu lokole? Hii kinywaji kina raha yake Eric. Ukikizoea kinakupa tulizo la mawazo.
Jessica amefukuzwa chuo kwa ajili ya pombe. Faraja gani ya mawazo alionayo? Sasa amechanganikiwa, anataka kuangamiza na wewe. Yule mwanamke anaweza akapata mwanaume akaolewa. Wewe je?
Eric, mimi ni mpiganaji, siogopi vikwazo. Wewe somo utakuja kuniajiri.
Nyie simameni hapo.
Nisamee mwalimu.
Chukua ile uliokuwa unakunywa, nifuateni ofisini.
Kwa mwalimu huyu sivyo umekwenda na maji. Twende kwa shujaa huenda kilio.
Jessica, baba yako alikuwa anakutania tu. Hebu nipe libegi.
Mimi ni shetani mama. Acha nikaishi na mashetani wenzangu.
Usiseme hivyo Jessica, naomba nisikilize. Usiseme hivyo Jessica, nakuomba. Umenisikia? Naomba nisikilize mwanangu. Jessica, kuondoka kwako ni huzuni kwetu mwanangu.
Najua huna amani kutokana na hili lilokufikia kwa sasa. Hata sisi tunajilaumu Jessica, tunajilaumu kwa nini hatukupatia nafasi kama binti unayekuwa mwanangu. Nisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Jessica.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Kigalu Kingumwile.
Wewe kichwa sana. Akili hii umerisi kwa nani? Kwa baba au mama?
Kwa mama.
Mama yako anafanya kazi gani?
Ni mjasiriamali kijijini.
Sasa inabidi uzunguke mbuyu.
Kwa nini?
Hujui mbuyu au hujui kuzunguka?
Vyote navijua lakini sijaelewa mahusiano yake na hichi kilichonileta hapa.
Umepata ufaulu mzuri baada ya kusoma kwa bidii. Hatua inayofuata uzunguke mbuyu haraka upate kazi. Hiyo ndiyo faida ya kusoma.
Lakini haitakiwi hivyo. Hapo utakuwa unanyima haki yangu wakati sifa ninazo.
Hapa hatuko shule kuangalia nani amechukua nafasi ya kwanza. First class yako haiwezi kukupatia ajira.
Asante. Nakwenda.
Bosi amekwambiaje?
Ameniambia nizunguke mbuyu.
Sasa umeamuaje?
Ananiambia siwezi kuzunguka mbuyu hata siku moja.
Huna pesa?
Kweli sina. Lakini hata kama ningekuwa nazo, rushwa kwangu mwiko. Asante Daris. Nakwenda.
Haya basi, kama kutakuwa kuna lolote nitakupigia simu.
Tashukuru.
Nipe ile pakiti ya pombe. Saini hapa. Ulisema hunywi pombe?
Mwalimu ushanifukuza chuo, mikaratasi yote ya nini sasa?
Unachotakiwa kufanya hapa ni kukamilisha taratibu za kufukuzwa chuo uondoke. Tumesha kuvumilia sana, sasa imefika mwisho. Kwa hiyo hapa fanya kile unachoelekezwa basi.
Nishajua mmenifukuza chuo kwa kuona umesaini hiyo fomu hapo. Sasa mimi sisaini karatasi nyingine tena.